Njema. Hezekia aliposikia maneno yale hakuendelea kulia, hakuendelea kufadhaika, alijua pa kwenda kupeleka mashtaka yake. Biblia inasema Hezekia alipoyasikia akaingia nyumbani mwa Bwana, akapaza sauti, lakini hakutaka vita ile ibaki kuwa ni ya kwake mwenyewe, wala hakutaka kumwachia nabii Isaya, maana ni wakati ambapo pia nabii Isaya alikuwepo, angeweza kusema kama watu wa kizazi cha leo ambao hawataki kujisimamia, wanajua kuna nabii yuko sehemu fulani, wanajua kuna mtume yuko sehemu fulani, wanajua kuna mchungaji yuko sehemu fulani, alafu wao wanakwenda kule ndo wakaombewe. No, hii kesi akajua ni yake na mhusu, alibeba. Biblia inasema akaingia kwenye nyumba ya Mungu, akaamua kupeleka mashtaka kule kwamba ona Mungu mashtaka haya, ona mtu fulani matangazo haya, ona kinachoendelea kwenye maisha yetu leo. Kuna watu wamepanga kutulisha mawe, kuna watu wamepanga kutuharibia, kuna watu wamepanga hila juu ya maisha yetu. Ee Mungu, hebu tazama hali hii inayotuumiza sasa, nini kitatokea? Biblia inasema akaendelea kuwatuma na watu wengine, nendeni na kwa nabii, aendelee kupiga dua. Akaamuru watu waingie kwenye maombi kwa sababu ya hiyo hali ambayo inatembea kwenye maisha yao. Lakini ashukuriwe Mungu, Biblia inasema kupitia maombi na mwamko ambao walienda kwa ajili ya Mungu, Biblia inasema Mungu akasimama katikati yao. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, hakuna mahali ambapo unaweza kujisaidia mwenyewe ukajitetea, kama vile ambavyo watu wa dunia wanavyosema kwamba Mungu anasema jipiganie nami nitakutetea, sijui jipiganie, jitetee na Mungu atakutetea. Hapana, yuko Mungu ambaye anasema vita si vyetu, ni vya Mungu mwenyewe. Hakika tunamuona Hezekia mahali hapa akiomboleza, akavaa magunia kwa sababu ni msiba. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Hezekia alitambua kwamba huu ni msiba. Wako ambao wala hata uhangaiki, wako ambao wala wanaona ni hali ya kawaida. Shtuka mtu wa Mungu, sio hali ya kawaida. Ukiona mazingira yanatokea namna hiyo, sio jambo la kawaida. Ukiona ni magonjwa yanatembea kwenye hali yako, sio ya kawaida. Ukiona uchumi wako unazidi kuporomoka, sio vitu vya kawaida. Hebu amka mtu wa Mungu, chukua hatua kama alivyochukua mtumishi wa Mungu Hezekia. Akaamua kwenda mbele za Mungu, akamlilia Mungu, akasema, Mungu, sitakula mavi, sitakunywa mikojo. Hebu pambana, mtafute Mungu wa kweli ili Mungu akusaidie kutoka kwenye mazingira yako. Na kama uko hapo nasema mtumishi yangu hii, kumbuka mtumishi wa Mungu huyu alijisimamia, lakini pia akamtafuta nabii, akasema awe na taarifa nabii, ainue dua. Nami niko hapa kuinua dua kwa ajili ya maisha yako. Niko tayari kuinua dua kwa ajili ya kazi yako. Niko tayari kuinua dua kwa ajili ya watoto wako ambao shetani amewamalia maisha. Angalia leo ni watoto ambao wanavuta bangi. Angalia pengine leo ulikuwa na matumaini na mtoto ukamsomesha vema, mwisho wa yote kaishia njiani. Safari ya matumaini kaishia njiani. Ulikuwa na matumaini naye, lakini matumaini yamepotea. Nataka nikuambie mtu wa Mungu leo kwamba hakika yuko Mungu atakayekusaidia, atakurejeshea matumaini tena. Ni kama ule baba ambaye alikuwa analala makaburini kule kwa Wagerasi. Yesu alipokutana naye akabadilisha maisha. Maamuzi yale Yesu akayapangua. Hakuendelea tena kulala makaburini, hakuendelea tena kuteseka. Yesu akamsaidia akarudi kwenye hali ya kawaida. Hebu yuko Mungu sasa, mtumainie Mungu wako leo, atakupa nafasi nyingine, atakusaidia. Utatoka kwenye mazingira uliyokuwa nayo. Haijalishi shetani amepanga nini juu yako, lakini Mungu huyu tunayemtumikia, nina uhakika naye atakusaidia. Amesaidia wengi, aliwasaidia wengi, na hata wengine tuko hapa tumesaidiwa na huyu Mungu katika mambo makubwa. Pengine tusingekuwa hapa leo. Tumetoka kwenye vijiji ambavyo watu walikuwa wanatangaza kwamba wako vingunge, wachawi, washirikina, lakini Mungu ametuhifadhi mpaka leo. Ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Hebu mtafute Mungu wako akusaidie, akuchomoe hapo kwenye shida yako, kama alivyowasaidia hawa walipomtafuta, walipomlilia, Mungu akatokea akawasaidia na akasema, msio na hofu tena. Hawa mnawaona leo hamtaona tena kesho. Naona kabisa kwamba Mungu aliyewasaidia watu na hata kwako atakusaidia leo. Hebu mpe nafasi na nipe nafasi nami nisimame na wewe katika maombi haya. Ninaamini kabisa kwa namna hii, kama ambavyo mtumishi wa Mungu Hezekia akamwambia mtumishi wa Mungu Isaya kwamba hebu inua sauti yako. Nami nataka niinue sauti kwa ajili ya wewe mama, niinue sauti kwa wewe baba, niinue sauti kwa wewe kijana, umesoma ndio, lakini huna kazi. Nataka niinue sauti kwa ajili ya wewe baba ambaye ndoa yako inakupa shida mpaka unachanganyikiwa, hata kazini sasa unaanza kufanya vizuri kwa sababu ya kile unachokutana nacho.
Nataka nikutie moyo kwamba niko mahali hapa kuinua sauti kwa ajili ya maisha yako. Hebu mtumaini Mungu, nipe nafasi nitamke neno, niinue sauti kwa ajili yako ili Mungu aingilie kati vita yako. Kile kilichopangwa na adui, Mungu atakigeuza. Kataa kuamuliwa na adui, kataa mapenzi ya adui yasitimie kwenye maisha yako. Kataa, ruhusu Mungu ndoto yake itimize. Ile hatima yako haitaamuliwa na adui. Adui anakuchorea mstari kwamba hutavuka. Wengine sasa hivi nahubiri mwezi huu wa 11 mwaka 2023, pengine tunabaki na mwezi mmoja tuvuke mwaka. Adui amekupangia hutavuka, lakini nataka nikwambie kwa neema ya Mungu utavuka. Niko hapa kwa ajili ya kupangua kila ratiba, kila mipango iliyowekewa, kila vikao vilivyojadiliwa, kila ghasia inayokuja kwenye maisha yako. Nitaifuta hiyo ghasia, tunaiharibu hiyo ghasia, utabaki kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Acha niombe na wewe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia mtumishi wako huyu pamoja na hali aliyokuwa nayo, mazingira aliyonayo, Mungu anayajua, anapopita, anapoishi, anapofanya kazi, kila mahali. Kama kuna kidogo, atabaki na mtaji kidogo, atabaki na maisha kidogo, atabaki akiwa mtu anamhitaji wa mambo yote. Lakini Bwana, leo nimesimama kama nabii kufuta hiyo hali kwa jina la Yesu. Napangua kilichopangwa na adui kwenye maisha yako, kila mpango mbaya, kila vikao na ghasia zinazoendelea kwenye maisha yako, nafuta kwa damu ya Yesu, na ng'oa na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo. Yeye Bwana msaidie apokee neema hii na kufunguliwa kuanzia sasa, uwe hai katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Pokea neema hii, uishi na uishi kwa neema ya Kristo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.